Serikali ndio ingechukua for 6 months, I think 90 days. Ndio tupige uchaguzi, ndio uchaguzi zingine itishwe.
After hapo Hapo after hapo
After uchaguzi tutapigia Raila.
unaona Raila nani Ruto angeenda nyumbani, mwenye angesikia hapo ingekuwa ni Rigathi Gachagua, bro. Unaona? So Raila aliangalia vitu ngapi?
Yeah. Mbili.
Raila angalia Kenya ikwe kwa mkono ya William Samoei. Aliangalia vitu tatu, sio vitu mbili, vitu tatu. Raila aliangalia Kenya iko kwa mkono ya Rigathi Gachagua. Unanipata? Raila akaangalia Kenya ikuwa kwa mambo ya jeshi, mkono ya jeshi
Hebu niangalie tena vile umeniangalia.
na Kenya ikuwa kwa mkono ya Ruto. Gani Kenya inaweza kuwa ni safe?
Kuna kitu kwa macho yako, hebu angalia. Hebu angalia.
Unaona? So hii kitu maybe saa zingine tu- hatufuati Raila ati maybe Raila sijui anatulipa.
Unanisize. Unanisize. Mbona unafanya hivi? Mbona unanisize? Unatumia earphones zangu.
Hapana. Just hii kitu unajua, hii kitu ya Raila watu wengi wameshikilia sana.
Okay.
Ni sasa kama mwenye ameharibu mwenye ameharibu.
Na nikuulize Omosh,
Yeah.
to like one month ago I think tumeona court ruling about the majority ni nani wabunge wengi, tukaona Azimio ndio ilikuwa na watu wengi. Uliona hiyo?
Yeah.
Now that Raila has emerged to the government, this broad-based government, what is your conception about that? Because already the court has already ruled that Azimio ndio majority. Now
And who is Raila in this government?
hizo bunge.
Raila ako na cheo gani kwa government ya William? Raila ni nani kwa serikali ya William Samoei Ruto? Ni nani? Ako na cheo gani?
Acha niseme kitu.
Raila ni party, Raila is a party leader of ODM. Sahi
Is that's party ni party leader ya ODM, party leader ya ODM. Kwa serikali ya William Samoei Ruto, Raila ni nani?
Hapo utatuambia. Mimi sijui chenye waliongea, but what I know, Raila akienda huko ameenda kama party leader wa ODM, ataenda kama Azimio.
Oh, umesema Raila akiungana na Ruto ameenda kama party
Ameenda kama party leader ya ODM, hajaenda kama Azimio.
Kama party leader ya ODM.
Yeah, hajaenda kama Azimio, akaenda na kina Eugene, akaenda na kina Kalonzo, akaenda na kina nani, but he has emerged personally.
Kama party
Yeah, ameenda tu peke yake.
Ameenda unasema ameenda peke yake na tena unasema alienda kama nini kama ODM, kama party leader ya ODM.
Si nasema hajaenda kama Azimio, ameenda kama party leader ya ODM na his membership.
Hapo hapo kuna afadhali hapo huku huku nako hapo hivyo no huku hapo kuna pashiko kipacha kidi nako hivi.
Si.
Wewe na unaongea nini? Wekesa upaje?
So Mosh,
Omosh, niko sawa. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuongelea.
Yeah,
Unajua historia ya nchi yetu, wengine wetu huwa tunasoma juu hatukuwa since independence, since mababu zetu wapiganie ukombozi wa nchi hii, sisi Waluhya na mashemeji wetu Wajaluo hatujawahi kuwa na ethnicity hizi vita za kijamii ama nini, hata usome wapi, hatujawahi kuwa nayo.
yeah, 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 yeah.
Shida tunakuanga nayo maybe ni kwa mpira tu, mashemeji, na hiyo ni kitu ya kawaida,
Kweli. Yeah,
lakini hii maneno imetokea juzi ya PK. Kitu ya kwanza mimi nataka kukondem, mimi sipendi vita ya aina yoyote, akuwe ndugu yangu, akuwe dada yangu, akuwe rafiki, akuwe adui, mimi vita nakataana nayo.
yeah,
Lakini pia tunafaa tuangalie hiyo vita ikitokea ilitokea wapi na ni nani na nani.
Kwa jina moja wale wali attack PK ni goons. Unaona, tunafaa kuwaita goons. Lakini hii tabia ya kuanza kuleta ati ni Wajaluo ndio waliattack Waluhya sijui nini, imefanya mpaka Waluhya wenzangu wananichukia juu ya kusema ukweli. Unaona? Raila tukisinzia tu tusianze kuenda hivi.
Thank you, Awele.
Raila is a national figure as we all know. Raila si mtu wa klasi ya chini mwenye unaweza amka asubuhi na unafanya kenye wewe unafanya. Unaona? Na niko sure Raila hawezi tuma goons kwenda kuattack mtu kama PK. Tuseme tu ukweli. Na hakuna siku Raila amewahi simama akasema mtu fulani amenikosea, tufanye hivi tufanye hivi. Hakujawahi kuwa na kitu kama hiyo. Kwangu mimi personally, wale waliattack PK, they are goons, they are not Luos. So hii maneno ya kuanza kutangaza vita ati sisi kama Waluhya sijui tumeonewa, sijui wa mashemeji wetu wametuzoea, sijui tunafaa sijui kurevenge, nimekatana nayo na inafanya Waluhya wanaona kama mimi ni msaliti. Mimi sio msaliti, mimi ni mtu wa kusema tu ukweli ndani ya roho yangu.
Mosh.
Unaona?
Okay.
Sasa watu watano ama watu 10 wale walifanyia PK vile walimfanyia, waweza fanya ikuwa sasa the whole Luos they are our enemy. Mimi hata ukiuliza Omosh, Omosh is my best friend, tunakuanga naye Jacaranda. Ukiuliza kuna jamaa anaitwa Deno Songa Songa is my best friend. Ukiuliza jamaa anaitwa Oria Tibium is my best friend. In short, Luos are our friends. Luos are our mashemeji. Sisi ndio tunadimore wasichana wao bwana. That is why tunaitana mashemeji. Unaona? Hii maneno ya kuanza kusema ati sijui ni nani Gaucho ndiye alitumwa, sijui akatuma vijana, sijui bana, tuachane na hiyo mentality. Hiyo divisive politics tuachane nayo.
Mosh,
Haitatusaidia.
hii siasa ya Salasya, unajua wakati mwingine tunasemanga dawa ya moto ni moto, na ukitaka kumaliza ujinga lazima uapply ujinga ndio umalize ujinga yenye iko ndani ya mtu. Juu mtu mjinga huwezi mkujia na hekima hata kuelewa. Na Salasya group yake haikuwa yeye, ni mmoja kati ya watu wa Gachagua akina anatembea na kwani atumie akili pale. Unajua kila kitu ni siasa saa hii. Pale aliona group yenye ilikuwa pale, yeye amekuja na ile siasa yake chafu, amekuja amejibandika katikati ya watu, eh? Aliona Gachagua hapo kweli, eh? Alafu akishapigwa akishapewa discipline wanasema ati ni Wajaluo. Kwani Wajaluo wote Nyanza walitoka ndio walikuwa kwa uwanja? Watu watano wana represent the whole Nyanza, eh? Hii siasa yenye ilikuwa pale Nyayo ni siasa ya Gachagua, na obvious siasa ya Gachagua inakuanga ya ukabila na kutenganisha. Na huyu jamaa ile bangi anatumia ni mingi sana, na saa hii hata wenye walimchagua huko Mumias sijui anawasaidia na nini, eh? Hata Waluhya saa zingine, eh? Saa zingine wakati mwingine wacheni tufunguke akili na tuchanuke. Mnachagua mtu wa bangi anawaongoza, anawasaidia na nini? Hizo vituko zote anafanya, kwani amuonangi huyu jamaa, eh? Amuonangi huyu jamaa, eh? Anawasaidianga na nini, eh? Jamaa anavuta bangi hadharani hadharani.
Omosh,
Nyinyi Waluhya mnasema ati mko na kiongozi, eh?
Omosh.
Mnasema mko na kiongozi, eh?
Sasa mimi sasa mimi kwa kusema hivyo, Waluhya wenzangu wale wa Kakamega, Vihiga wako wananiita ati mimi ni Muganda. Oh, ati because sisi ni wa Uganda, we are not Luhyas. Waluhya saa zingine pia
Oh, Wekesa, unaona kitu yenye inafanyika. Unaona Salasya angepigwa Homa Bay, ingesemekana Salasya amepigwa na Wajaluo. Unaona?
Ukweli, ukweli,
Angepigwa Migori tungesema huko ni Luo Nyanza, amefanya nini? Amepigwa in Luo Nyanza.
true,
I think kwa wenye walipiga but mimi sijasema nimefurahia at Salasya, sijafurahia Salasya alipigwa, mimi sijafurahia, si support hiyo maneno, unaona, but tuache kuwekea vitu mingi, tuache tu kitu tu kidogo.
ukweli, ukweli.
Raila Amolo Odinga alichapwa viboko Mombasa, Unakumbuka?
100%.
Raila si alipigwa viboko Mombasa?
Kabisa.
Ingekuwa watu wa kushika maneno ati Raila amepigwa viboko. Hata saa hii hatungekuwa sisi kama Wajaluo tungesema watu wa Coast wamepiga Raila Amolo viboko na Raila ni Mjaluo. Tungesema by the way tumeweka grudge kati ya watu wa Mombasa na Wajaluo.
True.
I think Raila ndiye Salasya hakupigwa. Raila ndiye alipigwa viboko karibu viboko tatu, na hata sio viboko, ni ile mkwaju.
Ni mkwaju. Yeah.
Hakuna mwenye alileta vita. Hata sasa saa hii watu wamekosa kitu ya kusema ati Wajaluo wamepiga Waluhya. On Sunday ni game na ni derby kati ya Gor Mahia na FC.
Kunasemekana hiyo game inaweza postponiwa.
Na unaona hiyo jinga ikiendelea hivi bwana, watu wanaweza pigana kwa hiyo ground mbaya sana. Hiyo jinga yenye wameanza kusema hii Jaluo na Waluhya hii.
Alafu unajua ni nini, Omosh, ile kitu inafanyika saa hii, unajua saa hii kuna fitina ya kugonganisha Western na Nyanza, na ile kitu inaingia saa hii, wanajaribu kutafuta venye wanaweza weka mpaka kati ya Wajaluo na Waluhya, juu hao watu wamekuwa kimoja kutoka kitambo, hawajaitenganishwa.
But yeah.
Manake unaona huyu Salasya pia ni kama ni jamaa amelipwa akuja atenganishe siasa za Nyanza na Western, eh? Juu zile vitu kwa naongea kila saa akiamka ni Raila, ni Raila. Raila ni nini alikula kwake? Huyu kijana mdogo amezaliwa juzi amepata Raila kwa siasa, eh? Mimi nimepata Raila akiwa tu bado kwa siasa, eh? Huyu jamaa amecha hata miaka 2 sijui ako na saa hii hata miaka 3.